Kama kawaida nimekuwa nikiongea kwamba ligi ya kina mama kwa mara ya kwanza mimi ndio nimeingia. Ligi ni ngumu na iheshimu sana. Ukizingatia mimi naingia kama bingwa mtetezi mara mbili mfululizo. Yanga singependa wakute nafasi hii ya tatu tena, kipindi cha tatu ndio wanapoteza nafasi, lakini na tahadhari kubwa, tumejiandaa vizuri nikiwa najua kwamba dabi ni mechi kubwa kidogo. Timu yangu iko vizuri na sina majeruhi yoyote mpaka sasa.
Unaingiaje kwenye mchezo wenyewe kiufundi?
Kwa tahadhari kubwa nikiwa najua kwamba nakutana na timu kubwa. Bahati nzuri timu za kike nimeshakaa sana, hasa nikiwa na timu ya taifa. Kwa hiyo unapokutana na klabu kama Simba au Yanga, changamoto inakuja kwa sababu ya wapenzi wamekuwa wengi wa upande mmoja. Mwanzo nilikuwa napata wapenzi wa nchi nzima, lakini sioni kama kuna mechi ngumu sana kiasi hicho. Isipokuwa kwangu mimi inakuwa ni inanipa changamoto kwa sababu mwanzo nilikuwa nashangiliwa na nchi nzima nikiwa nafanya national team. Sasa hivi nashangiliwa na side moja, sio yote. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa, lakini mechi kama mechi kwangu mimi ni ya kawaida kabisa. Pressure ipo kwa sababu nisingependa na mimi niwe mtu wa kwanza kuharibu historia yao. Vile vile ningependa ku maintain hiyo story iende. Lakini kiufupi ni kwamba nimejipanga vizuri na ndio maana nakwambia nacheza kwa tahadhari kubwa nikiwa najua kwanza natetea ubingwa mara mbili mfululizo. La pili inabidi nicheze kwa tahadhari kubwa kwa sababu Simba haijakuwa na historia ya kufungwa na Yanga. Sasa kama nitakuwa na mimi wa kwanza kufungwa itaniletea picha mbaya. Niko makini kwa hilo. Kwa kila mwenye nia njema angependa iwe hivyo. Lakini ukumbuke nianza kufunga mtu goli 10 na kitu, ilikuwa ligi ndio inaanza. Yule yule mtu nikutana naye leo siwezi kufunga hata goli 4. Isipokuwa ni kwamba aliingia tu kwenye mfumo. Sasa mfumo tunaotengeneza, kama Yanga ataingia anaweza kafungwa. Kama hataingia vile vile mimi nikaingia kwenye mfumo wake naweza nikafungwa. Lakini ndio bado natanguliza tahadhari sana kucheza. Lakini ufundi utakuwa mkubwa na mpira utakuwa mzuri. Isipokuwa ni kwamba nia yangu ni ku maintain ushindi. Kila mechi ninayokutana nayo nimepanga kwamba mechi 5 za kwanza lazima nishinde, kwa hiyo kuwemo mchezo wa Yanga.